Ni mtaalamu wa mambo ya maziwa, ni dairy technician. Kazi zangu hapa ni kushughulikia mambo ya processing au usarifu wa maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa pamoja na quality control ya yale maziwa yenyewe. Tu hapa tunawakilisha kikundi cha Mwenda Pole, kikundi hichi ambapo kiko Mpapa. Kikundi kinaitwa Mwenda Pole, ni kikundi cha uzalishaji, ukusanyaji na usarifu wa maziwa. Kikundi ambacho kina wanachama 26, wakiwa 20 wanaume, 6 wanawake. Tunashughulika na kazi hizo za kukusanya maziwa, kuzalisha maziwa pamoja na kuuza na kusarifu kama nilivyoeleza mwanzo. Tunatengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na maziwa kama vile yogurt ya aina mbalimbali, plain yogurt, flavored yogurt, zile za nyingine za kutia essence kama strawberry, vanilla yogurt, banana. Vile vile tunafanya ile milkshake, juice ya maziwa ya strawberry. Vile vile tunatengeneza mara moja moja kuzalisha cheese, jibini. Lakini pia tunauza maziwa safi direct moja kwa moja, raw milk na pasteurized milk tunauza pale. Utengenezaji hasa wa yogurt, kwanza inabidi maziwa ufanye selection of milk, uchague maziwa bora, sio bora maziwa. Sio bora maziwa. Kwa maana hiyo inabidi baada ya kushapata maziwa yale safi uyafanyie pasteurization, uhiti katika temperature za 90 degrees centigrade na una hold for 30 minutes, kwa dakika 30 inakusudia, bila kuteremka ile temperature, una maintain temperature ile ile mpaka ifike dakika 30. Baada hapo tena ndio unapoza yale maziwa yako mpaka ifikie nyuzi joto 45. Hapo ndio unaweka kimea maalum, yani ile culture, yogurt culture ambayo ina ndani yake mna contain aina mbili za bakteria ambao ni bakteria wazuri tu, sio wale bakteria wabaya na wanahitajika katika kiwiliwili chetu. Bakteria wa mwanzo aliomo katika kimea kile anaitwa Streptococcus thermophilus na mwinginewe anaitwa Lactobacillus bulgaricus. Hawa ndio wanafanya kazi hiyo ya kugandisha ule mtindi. Baada ya kusha kuweka kimea, nataka mtindi wako upae pahala patulivu, uweke pahala patulivu, tena unakuwa tayari umeganda. Lakini pia huwa tunaweka sukari kwa ajili ya kuweka ile ladha tamtam. Kwa hivyo tunaweka 4 to 5% sukari hii yetu ya kawaida. Tena mtindi wetu unakuwa tayari baada ya masaa 4 5 unakuwa tayari kwa kupekiwa na kwa ajili ya kusambazwa kwa wananchi kwa mauzo. Lakini mbali tukiacha hiyo, tunatengeneza mtindo mgando mwingine wa maziwa unaitwa mala, au wanatumia jina watu wanaita maziwa lala. Hii ni cultured milk. Temperature zake za kuchemsha ndio zile zile kama za ndio za yogurt, lakini katika kupoza kwake tofauti. Ile unapoza mpaka inafikia 22, nyuzi joto 22. Ile ndio temperature nzuri kwa bakteria wale tunaotaka kuwatia, wanakuwa active. Ikishafika temperature 22 tuna inoculate, tunafanya inoculation ya ile culture yake, lakini culture yake hii ni tofauti na ile ya yogurt. Culture hii inakuwa na aina nne za bakteria, sio mbili, hii ni nne. Bakteria hawa ndio wanafanya hii maziwa lala au mala au cultured milk, ni hawa hawa wanaotumika kutengenezea jibini au cheese kwenye na jingine. Hawa wanajulikana kwa majina, mmoja anaitwa Streptococcus lactis, kuna mwingine anaitwa Streptococcus cremoris, kuna Streptococcus dias lactis na kuna Leuconostoc citrovorum. Hawa ndio wanafanya kazi hizi aidha za kutengeneza haya maziwa ya mgando haya mengine na kutengeneza vile vile kutumika kwa uzalishaji wa jibini ama tunaita jina nyingine cheese. Vile vile tukiacha na hayo tunazalisha nini tunaita yani juice, milk juice, yani milk shake zile flavored milk strawberry na ile ya cocoa pia tunazalisha hivyo na tunauza, tunapata masoko vizuri tunafanya. Lakini pia tunatengeneza samli. Tuna chombo chetu hapa tunaita milk separator, unaweka maziwa, unachekecha, unatoa cream. Cream inatoka upande mwingine na skimmed milk inatoka mbali. Kwa maana hiyo cream ndio inatumika kwa utengenezaji wa samli ama siagi, na skimmed milk tunatumia kwa ajili ya kutengeneza yogurt au maziwa ya mengine ya mtindi mwingine. Vinatokana na maziwa kweli, na maziwa mpaka sasa kwanza kiasi fulani alhamdulillah tunayo. Tunatumia maziwa kutoka katika mifugo ile. Kuna ng'ombe kama 20 hivi ambao wao ni wa kikundi wa ushirika. Unaona? Na lakini kuna ng'ombe wale wafugaji wale wenyewe wana kikundi. Kuna wengine wana ng'ombe wao huko, mwenye wawili, mwenye watatu, mwenye wanne.
Pia wanaleta maziwa, lakini pia waliokuwa si wanachama vile kikundi pia wanaleta maziwa kuuza pale kituoni, kwa sababu pale ni pahala pazuri. Maziwa yanafika pale, yanafika, yanatengenezwa, yanashughulikiwa katika hali ya usalama, yanachunguzwa kwa katika vipimo vyote, zinafanyika quality control ya maziwa yale, alafu tena yanapatikana ya kuuzwa maziwa na kusarifu hizo bidhaa zetu. Biashara yetu kwa kweli imekubalika. Imekubalika vizuri na imetambulikana, tumetambuliwa kwa sababu mara nyingi tunashirika katika shughuli kama hizi za kimaonyesho, basi wananchi wanapata taaluma. Watu wanatoka mjini wanafanya kama day out, manake wanakuja Mpapa kwa kuja kufuatia mtindi, kwa sababu wanasema hawajawahi kukuta mtindi mzuri kama ule ambao unazalishwa pale Mpapa. Hiyo yogurt nakusudia. Kwanza niwaeleze tu wananchi kwamba bidhaa zetu ziko katika hali ya usalama kabisa kabisa, hazina wasiwasi. Watakapozikuta basi wazitumie ipasavyo, kwa sababu niko pale mimi mwenyewe ni mtaalam wa mambo hayo na experience ya miaka 25. Nilipata elimu yangu kutoka sehemu taasisi mbalimbali. Nilisoma Nairobi mwaka mmoja, Nairobi Kenya kule, nilisoma Denmark. Kwa hivyo ni field zangu hizi. Kwa hivyo nina ringa na hichi nilicho nacho. Kwa hivyo ninazalisha bidhaa kwa uangalifu zaidi na kwa usafi zaidi, maana maziwa, kitu cha mwanzo kinachotakiwa kwenye maziwa ni hygiene. Usafi ndio kitu cha mwanzo kabisa katika maziwa. Na usafi wa nini? Usafi kwanza wako mwenyewe mkamuaji maziwa, afya yako, nguo zako unazotumia, unaona? Lakini vile vile vyombo vyako unavyotumia kukamulia na kusafirisha maziwa kupeleka pale kituoni. Lakini vile vile yule ng'ombe wako unamkamua atakaye safi, umsafishe kile kiwele vizuri kwa maji ya vuguvugu, uchukue kitambaa kitaula cha mkono, unachukua maji ya vuguvugu unamsafisha kiwele kabla kumkamua, ili kupunguza kuua wale vijidudu, kusafisha, kuondoa mambo yambo. Unajua ng'ombe saa nyingine kilala analalia mavi yake mwenyewe yanakuweko pale. Lakini vile vile eneo la kukamulia lisiwe la vumbi vumbi kama hili, pahala paliposakafiwa ndio unapata usafi wa kufanya pale, unamkamua ng'ombe wako kwa vizuri. Na wasi unapoyafikisha yale maziwa yanapoletwa pale kituoni kwetu, inabidi lazima tuyapime. Hatupokei tu kwamba tukiletewa tupokee tu mimine, inaweza kuwa mengine mabovu yakawa ndio uchachu yale mengine yote, inaweza kuwa kidogo tu lakini akaharibu yote. Unaweza kuwa machafu, naona yana bacteria contamination yake kubwa. Basi sisi tukifika pale kwanza tunapima maji hayo. Kwa kipimo cha mwanzo tunafanya lactometer test kuangalia maji. Unajua binadamu tuna tamaa. Pengine mimi naweza kuwa na maziwa yangu lita 5 lakini nataka niyafanye lita 10 naweka maji. Lakini mtu akifanya kama vile pale akifika pale tunagundua kwa kutumia kipimo chetu cha lactometer. Tukifanya lactometer test tunajua maziwa haya yametiwa maji au yametiwa tui au la, kwa sababu maziwa yana specific gravity yake au density yake. Kwa vile inakuonesha ukitia lactometer yetu kwamba haya kwa kiwango gani. Unajua hivyo. Lakini pia tunafanya organoleptic test. Organoleptic test hakuna chombo chochote unachotumia vya maabara, ila wanasema wataalamu kwamba only a skilled person with good senses of smell, sight and taste. Basi unanusa kwa ni mtaalamu, unajua kama ni normal, unayaonja, unaangalia kwa macho, basi unajua. Lakini tunafanya test nyingine inaita tunaita alcohol test. Alcohol test. Kuna chombo tunaita test gun na 68 alcohol ya strength yake 68%, tunayapima, tunajua kama haya maziwa mazima usafi. Lakini pia kuna clot on boiling test, tunacheki vile vile, kuna acidity test, yani kuna vipimo mbalimbali vya kucheki maziwa kabla ya kuyapokea, na tukibaini kwamba haya hayatufai, basi tuna reject, tunakataa, tunarudisha nayo mwenyewe aondoke nayo. Changamoto zipo. Changamoto kubwa ya kwanza, vifungashio. Vifungashio bado hatujawa navyo, na mashine tunataka mashine, kwa sababu mashine tunatumia sasa hivi za mkono za kutumia nguvu, hazitumii umeme na ni ndogo mno kiasi kwamba bidhaa tunazozalisha inakuwa kidogo kama vile samli. Changamoto ya maziwa tunatumia kwa kupasteurize kwa kutumia madishi ya kawaida, lakini kuna mitambo maalum ya kutengenezea mtindi katika pasteurization. Kuna mashine hizo plate head exchanger, kuna batch pasteurizer, hizo zinatumika kama hivyo. Lakini tuna changamoto vile vile za usafiri, hatuna gari pale ya kusafirisha bidhaa zetu kuzipeleka mahoteli. Unajua sasa hivi kuna masoko tu katika mahoteli na hivi ni bidhaa wazungu wanatumia sana, lakini hatuwezi kufika kule kwamba hatuna usafiri wa uhakika wetu wenyewe. Hata kufikisha bidhaa yetu mjini saa nyingine na kwa vile vile ni shida kutokana na kwamba tuna ukosefu wa usafiri wa uhakika. Unaona? Tuna matatizo sometimes kule kwetu ya umeme kukatwa kata mara kwa mara, umeme kuzimika. Hatuna standby generator pale. Kwa hivyo saa nyingine unaweza kuja kukuta hasara kama umeme umezima leo, hauwashi pengine kesho au kesho kutwa. Sasa bidhaa za maziwa ni perishable product, hizi ni bidhaa za mpito, zinataka zikae katika hali ya baridi, hazitaki kwenye joto joto. Kwa hivyo zikikaa kidogo kukosa baridi zinaharibika. Wito wangu hasa kwanza kwa serikali, katika jamii, kwa upande wa serikali kabla sija kwa wananchi, na ni kwamba nawaomba hawa viongozi wetu kwanza watushughulikie, watusaidie, watupe nguvu, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo.
Ambao tuna malengo ya viwanda vidogo vidogo kwenda viwanda vya kati mpaka viwanda vikubwa. Na sera sasa hivi ya Tanzania ni Tanzania yenye viwanda, na huwezi tu kwenda juu kabla hujaanza moja mbili mpaka ukafikia juu. Kwa hivyo viongozi wetu washughulikie hili ili tufikie ile sera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, kwamba sera ya Tanzania, sera ya viwanda, ambapo viwanda ndio uti wa mgongo wa nchi hii. Lakini masikitiko yetu makubwa ni kwamba viongozi mara nyingi tukifanya shughuli kama hizi za maonyesho, aidha iwe hapa ya Nane Nane au sehemu nyingine, kwa mfano wanakuja viongozi wetu wa juu kabisa wa kitaifa, tunawakosa huku, hawaji yani hawafiki kwetu, mabanda yao ni yale kwa yale makubwa makubwa, watapita kule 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 wanamalizika. Tunakuwa na furaha, tunategemea watapita hapa, watuone kwamba sisi tunajitahidi kiasi gani, wajue changamoto zetu, na pengine kama kunahitajika msaada gani wanaweza kutusaidia, unaona, na mashauri gani wakatupa. Lakini siku zote tunakaa tunajitayarisha, tunapanga atapita rais au makamu wa rais au viongozi wengine, lakini wote wanazunguka huko mabanda yale makubwa makubwa. Sasa na sisi wadogo tunataka tuwe wakubwa, kwa sababu wale wakubwa walianza hivyo, walikuwa wadogo. Wapite huku watusikilize changamoto zetu. Tunaomba wewe wanatupitia huku katika shughuli za kimaonyesho, wakubwa wakubwa nao wapite katika mabanda ya watu wadogo wadogo, wasimalizie kule kule tu. Mimi kweli ni mzoefu, nilianzia mbali shughuli hizi. Upande wa mafanikio tunakwenda kweli hatua baada hatua, kwa sababu tulivyotoka mwanzo tulikuwa na huko kituo chetu kwa kibanda chetu kilikuwa cha kawaida tu cha udongo, lakini sasa tumetengeneza uzuri, tumefanikiwa, tumepata mtambo wa kuhifadhia maziwa pale una capacity ya 500 liters, ambapo lengo letu kwamba tupate mkubwa zaidi. Huo unatusaidia sana kwa kuhifadhi maziwa, ambapo zamani maziwa tulikuwa tunamwaga, yalikuwa maziwa hayana soko, kwa sababu Wazanzibari au Waafrika sijui Wazanzibari peke yao hawana ule uzalendo kwamba kutumia maziwa. Wamefanya maziwa kama ni luxury tu, lakini hakufanya kwamba maziwa ni mtu apate lazima, na kilivyo kwa lazima mtu apate angalau lita moja ya maziwa kwa siku. Kwa hivyo kwa maziwa tulikuwa tunamwaga yalikuwa hayana masoko, lakini sasa hivi hatumwagi, tumepata mtambo alhamdulillah mzuri. Kituo chetu kiwanda chetu kizuri sana cha kisasa, ingawa ni kidogo, tunahitaji jengo letu kutanua ili tupate kuweka mashine nyingine tukifanikiwa kuzipata. Kwa hivyo maendeleo tumefikia pahala pazuri kiasi, ingali bado, lakini tumefikia pazuri.